Mambo ya kurejesta, mambo ya SHA isiwe tafadhali kwa watu. Iwe ni haki yetu tupatiwe mambo ya SHA ili mambo ya matibabu iwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida. Msikubali wale wale tu wakora ya kawaida wale wanasema ati rais atakuwa term moja. Rais atakuwa term moja kweli? Inawezekana namna hiyo? Msikubali, kwa sababu mambo ya SHA inasaidia ugonjwa.
Viongozi wengi wamezungumza na wamesema mambo mengi mazuri ambaye serikali inaendelea kufanya. Na unajua Mheshimiwa Bwire alizungumza akataja mambo mengi sana na akasema ndugu zetu hawapeani ripoti. Lakini hakuna shida Mheshimiwa Bwire. Mimi nafikiri tumegawa kazi. Kuna wale wa kupeana ripoti mbaya na wale pia wa kupeana ripoti mzuri. Kwa hivyo wacha tugawe kazi iwe namna hiyo. Wananchi atasikia na mwishowe atajua ukweli inasimama wapi. Huyu mwananchi ambaye anatusikiza hapa Uasin Gishu anajua alikuwa ananunua mbolea shilingi ngapi na kwa sasa ananunua shilingi ngapi. Anajua ile mbegu ya kupanda ya Kenya Seed ilikuwa inatoka shilingi ngapi kwa kilo na kwa sasa imeshukishwa mpaka shilingi ngapi. Hayo si mambo ambaye hata iandikwe isemwe nini ama nini utamdanganya mwananchi wa kawaida. Wale unaweza pumbaza pengine ni wale wa Facebook na Twitter kule Nairobi ambao hawajui chakula inapandwa namna gani. Au utadanganya kwa sababu ni watu wameshinda tu pale na wanapiga piga story. Lakini huyu mwananchi wa kawaida hapa mashinani anajua ukweli wa mambo ambayo ile maneno inaendelea Kenya hii, na hawezi kudanganywa na kupotoshwa na habari za uongo ambazo zimejaa sana katika taifa letu la Kenya. Hawa wanajua pia ukweli ya kwamba wakati rais wetu anashika nchi hii maneno ilikuwa ngumu ya kimataifa. Hata pangepewa magician, upewe nchi ambaye kwa ushuru ambaye unakusanya 70%, yani for every 100 shillings 70 shillings goes to pay debt, hata wewe ungepambana na hali vile rais wetu anapambana naye. Na lazima tumshukuru na tuseme because of the bold decisions that he has taken, Kenya has not defaulted. Tungekuwa tumepigwa mnada saa hii, tungekuwa mabibi ya watu ya wale tuko na madeni yao. Nchi hii ingepigwa mnada kama rais angejikaza kuona kwamba tunalipa madeni ambaye wale walikopa ndio tena wako mstari wa mbele kupiga kelele na kusema oh, sijui hii haijafanyika, ile haijafanyika. Sisi tunamwambia tafadhali rais wetu wa taifa la Kenya, hii investment ambayo unafanya katika sekta ya kilimo, katika sekta ya masomo, katika sekta ya afya, wakati historia ya taifa letu itaandikwa hapo mbele, wakati siasa zimeisha hizi na kelele kelele, wananchi watakumbuka ile kazi mzuri ambayo utakuwa umefanyia taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mtakumbuka ama mtasahau?
Ndugu zangu, kuna watu wengi big traders, wale wafanya biashara ambao kwa miaka mingi sana walifaidika na maneno ya NHIF. NHIF haikufaidi wagonjwa, ilifaidi wana biashara. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa sababu ya ule ukora ambao ulikuwa katika NHIF. Kuna watu walipata pesa nyingi wakaweka kwa mfuko, wakafuga familia zao kwa sababu ya ukora ilikuwa ndani ya NHIF. Lakini William Ruto akaona hiyo ukora na akasema ukora tumalize, tumalize NHIF, tuanzishe kitu inaitwa SHA. Kitu ambayo itasaidia mwananchi, Social Health Insurance. Mwananchi wa chini afaidike. Lakini kwa sababu wanaona they have lost their business, wanapiga vita hii kitu ya SHA kila wakati wanasema hili, kila wakati wanasema. Lakini kuna mwananchi yule wa chini ambaye ana testimony, anasema mimi SHA imenilipia pesa hii, mimi SHA imeniokolea hapa. Ndio sababu wale ambao wamepoteza biashara kubwa kubwa wanasema sasa, unaona hii SHA haifanyi kazi, don't register. Mimi nawaambia nikiwa hapa, to register kwa SHA. To register kwa nini? Kwa SHA. Kama wewe huja register SHA, tafadhali jiandikishe, na kujiandikisha ni bure. Unajua utajua SHA ni muhimu kama ile siku umeenda hospitali na hauna pesa na hauja register, na mwenzako hapa ameregister analipiwa na wewe unabakia pale. And there are many Kenyans who today testify kwamba SHA imewasaidia. Wewe hujui Mungu amebariki yule mtu kiasi gani. Rais William Ruto akienda akitoa pesa yake Anashukuru Mungu vile amemtoa kutoka pale chini, akikuwa akiuza kuku hapa, leo ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ako na sababu ya kumshukuru Mungu na mali yake yote. Hata akitoa yote ile ako nayo, si ni roho yake na mapenzi ya Mungu, aseme Mungu asante. Kwa hiyo wale ambao wanaleta uchochezi, wanaleta fitina katika maneno ya kumtolea Mungu, sisi tunawaambia washindwe. Sisi hatutoi pesa kupatia maaskofu, tunatolea Mungu kupitia kwa maaskofu. Kwa hiyo askofu hawezi kaa aseme ati hii mali irudishwe. Kwani wewe ndiye tumekupatia? Si tumepatia Mungu? Kwa hiyo mimi nataka kusema tutaendelea kujenga makanisa na mali yetu yote. Hata kama mtu anataka kuleta milioni 100 alete, ni yeye na Mungu wake, na yeye ndiye anajua Mungu amemtoa wapi. Umoja wa taifa ni kitu muhimu sana. Sisi tulipokuwa tunakuwa wakati huo, Rais Daniel Arap Moi alikuwa anasema kitu muhimu ni umoja wa taifa. Na sisi pia tunasema umoja wa taifa. The unity of the nation is more important than any other thing. Na ile mimi nataka niambie watu wa hapa Uasin Gishu, kama vile William Ruto wamekaa wamekubaliana na Raila Odinga kushirikisha kila mtu katika hii nchi, nyinyi mnasemaje? Sisi tunakubali hiyo maneno? Si tuunge mkono huyu rais ashikane na huyu Raila Odinga, tuunde taifa moja. A united Kenya is greater than any other thing. Na hii sisi pale bunge la kitaifa, yale mambo tumefanya hivi juzi kuchagua viongozi wa kamati zote za bunge, tumeweka kila mtu kutoka kila region, kitu ambayo ilikuwa haiwezekani kwa miaka mingi. Ilikuwa makabila mawili matatu ndio watakuwa chairperson wa zile committee. Leo hakuna kabila limeachwa ama region imeachwa katika zile kabila, katika zile committee za pale bunge. Unajua kulikuwa kuna, niliona juzi kuna wabunge wengine wanashangaa ati mimi ni chairman wa committee ya bunge. Kweli mimi? Kweli huu umoja wa Rais William Ruto na Raila Odinga ni muhimu kwa sababu we are going to spread resources in the whole country and ensure that there is no discrimination in Kenya again. Never again will anybody be discriminated based on where he has come from, his tribe, his name or his religion, because we are all Kenyans and we must stand united as a country. Na tumeona maeneo hapa Kenya ambayo yameendelea sana, yamekuwa mbele because they have benefited from tribalism. Now they are stopping other communities from developing because they think now they will never use that tribal card again to benefit them. Sisi tunawaambia washindwe na hawatatushinda. Sisi kama taifa la Kenya tutasimama kama taifa moja, kila mtu afaidike kwa kuwa Mkenya. Kila mtu apate nafasi katika hii taifa la Kenya without looking at his tribe, without looking at his name, without looking from where he comes from. Wananchi wa Kenya kama taifa la Kenya, kama viongozi, tutaungana na wale ambao wako tayari kuleta umoja wa taifa. Na nataka kuambia wale watu ambao bado wanashikana na huyu mtu mkabila, huyu mtu wa mitego, huyu mtu wa ambaye alitaka kuligawanya hili taifa la Kenya, ati kwa sababu they want to benefit from his tribal antics, hata hao watashindwa. Na tuambie huyu mtu wa kupitia katikati awachane kufuatana na huyu mtu, kwa sababu hata anaona he will benefit. He will not. Kenyans are clever. They do not want tribalism. They do not want. Kwa hiyo wale ambao bado wanaona ati they will benefit from tribalism, ati they will become kings because of tribalism, that time is long gone and they don't have space in this country. Rais alipochukua uongozi, hatamu za uongozi, hii maneno ya CBC ilikuwa imeanza. And there was a lot of confusion. Watu hawakujua ni nini itafanyika. Wengine walikuwa wanasema tutoe CBC, turudie ile ya zamani, lakini wakati ule wa Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha CBC. Somebody needed to come in the space where he was supposed to organize this CBC, this educational system. William Ruto akasimama akasema, "I will fix this thing." And today we stand here and we say that we have fixed the education system in this country. Proudly. Na mimi nasimama hapa niseme this education system has been fixed. CBC iko hapo, JSS siku hizo unakitembea unaona wanafunzi wako na uniform mpya, ukiuliza anasema yeye ni JSS, yeye ni grade 8, yeye ni grade 9. Very soon tutakuwa na senior school.
And we are getting ready slowly as a country. And as a government, we have set aside funds to make sure that CBC works. Na mimi nataka tu support hii program, manake already it has taken off. Hii meli imeng'oa nanga, lazima kila mtu asupport ili tuhakikishe kwamba you have fixed the problem in the education system in this country.
Tunataka serikali yetu ikiwe kitu kimoja na tuende mbele kama one country and one nation, si ndio? So kwa yule ambayo juzi umesema kwamba Nairobi ni ya watu wa sehemu moja ya Kenya hii, kwa the same person mwenye uko umekuwa ukidivide, ukigawanya Kenya hii, mpaka juzi hata wakati wamesema kuna fertilizer, wanaanza kusema kwamba there is so much fertilizer coming to Uasin Gishu kuliko sehemu ingine ya Kenya. Yaani kichwa yenu is so wired to separatist.
Mpango ya rais, mpango ya Kenya, mtakuwaje ati mnaitwa mko katikati huko? Haiwezekani. Because najua Kakamega tuko number 5 hapo. We are around there. Sasa sijui mko mbele yetu ama nyuma yetu, nitaangalia. Wote tukitoka hapa inatakiwa tujue ya kwamba SHA iko na mambo mara tatu. Iko kabla hujalipa level 2 ukienda matibabu ni ya free. Level 3 ukienda matibabu ni ya free. Kabla hujalipa imetuonyesha labda unatakiwa ulipe shilingi 400 ama hivyo. Lazima ukienda level 4 ndio utaitisha malipo. Iko level 5 ile wanaita ugonjwa kama kansa, serikali inakulipia. Kwa sababu watu wengi wanaeneza uvumi na uongo ambayo inafanya sisi tunakaa nyumbani, wanafikiria ni kama ile NHIF ati kujiandikisha ni lazima ulipe. No, kujiandikisha kwa SHA ni free of charge, and once you are registered kuna matibabu fulani hospitali zile za karibu unatibiwa free of charge. Na wengine hawataki, wanaona ya kwamba hii njia kama hapo kwetu ugonjwa mtoko, wanataka waumise wewe, uuze shamba, uuze ng'ombe, uuze miti ndio uende kulipa. Lakini serikali hii ya Dr. William Ruto imesema hayo mambo yakome na yakwishe. Na hakuna serikali yoyote, hakuna nchi yoyote duniani imeendelea ambayo haina healthcare program ambayo inafanya hii mambo. Inafanya Germany, iko Amerika, iko kila mahali. Wale wanasema, wanapiga kelele kwa sababu wanashangaa huyu muungwana, how bold is he, ameanza hii maneno. Number 2, mbona anatufungia mlango tunakulianga? Walikuwa naiba hapa wa NHIF kwa sababu wanajaza accountants mingi wa kujaza makaratasi na kwenda kuclaim pesa ya serikali. SHA imenyorosha hiyo maneno.
Nakuja hapa Uasin Gishu sio ati nimepotea ama sikuwa na kitu ya kufanya. Nimekuja hapa kama jirani mwema na kwa sababu pia nampenda Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya mambo makuu katika maisha yangu. Kwa hivyo mahali nasikia kuna mambo ya Mungu, mimi siwezi kukosa hapo. Na nimekuja pia kuchangia, na niseme hivi kwa sababu hii kazi tunafanya ya kuchangia iko katika Biblia. Kumbukumbu la Torati 16 na 17 inasema kwamba usiende kwa nyumba ya Bwana bila chochote, na uende kutoa kulingana na vile Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mheshimiwa, mmekaa pamoja wakasema wacha tuunganishe Kenya, let everybody be part and parcel of this government, so that hii kitu ya kusema the winner takes it all ndio inafanya watu wanapigana. Kwa hivyo tunawashukuru na nashukuru Mheshimiwa Raila kwa sababu nimemuelewa. Mimi nimekuwa Addis Ababa na nikaona kitu kimoja ambacho pia alifanya.
Kama angeendelea alishindwa kwa round 2. Kama kwa sababu zingekuwa round 7, kama angeendelea huyo mwingine mwenye alishinda hangepata, na wange nullify one year, hatungekuwa na mtu yeyote ambaye amechaguliwa. So he put the interest of Africa first before his own personal interest. Na ndio pia amefanya katika Kenya yetu. Tuko pamoja. So we want such magnanimous leaders. Na tushukuru Mheshimiwa Rais. Tukiongea mambo ya SHA, mimi kama governor na former speaker, nilikuwa speaker wa Senate. Ninalipa shilingi 59,000 every month inaenda kwa SHA. Mimi nina bima ile inanilipia kwa parliament na bunge la Bungoma. Kwa hivyo hiyo 59,000 inalipia wewe ambao haujiwezi. That's the money that's going to assist you, kwa sababu mimi nina bima lakini nimekulipia wewe ambao umejiregister na ambayo haujiwezi. That is how SHA works. As simple as that. Wale wanapinga wana uwezo, lakini wewe siku utakuwa mgonjwa ndio utajua kwamba hii kitu kumbe inatusaidia. Kwa hivyo nataka niwaulize, let us register, kwa sababu wale wajiregister, mtu anasema haifanyi na hajajiregister, hajaenda kule. Hiyo ni kuleta mambo ya uongo. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya. All he needs ni sisi tumuunge mkono kwenda mbele. Na hapo ndio mimi niko. Mimi ni mfupi lakini naona mbali. Sijawahi kuwa kwa upinzani tangu niingie siasa. Haki ya Mungu. Na huwa anasema inzi lazima akufe, lakini nategemea unakufia wapi. Ile inzi mjinga atakufia kwa choo. Ile inzi haiko na akili itakufia kwa maziwa. Mimi nakufia kwa maziwa. Kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Huko upinzani iko baridi nyingi. Tuulize wale wamebaki. Kama baba na mama wamehama kwa boma, na wao ndio walikuwa wanaongoza, wewe mtoto unaendelea kupika hata mpaka imehama, unabaki kwa boma peke yako kufanya nini? Si uama pia uende. Baba ile mkubwa wa Azimio amekuja. Sasa watoto jameni, kujeni tufanye kazi pamoja. Tujenge Kenya yetu. Let us support the president. The president means well. Hata ukioa bibi yako hawezi kuwa miezi 3 na anaanza kutema mate. Hiyo haitakuwa mimba yako. Yako inachukua 9 months. Ndio unaanza kuona matunda. Ndio unaona sasa vitu imeanza kubadilika. Unaanza kuona mambo ya housing inaanza kushika, mambo ya mabarabara. Wakati waliingia uchumi ilikuwa mbaya, but now hata huko kwetu contractors wameanza kurudi kwa barabara kutengeneza barabara. So all we want to ask of our people, let us support the president, and we are sure he's going to transform this country.
Namba moja, nataka kuwashukuru watu wa hapa Bonde la Ufa kwa sababu nyinyi mlitupatia kiongozi shupavu, mlitupatia mtu mwenye busara, mlitupatia mtu ambaye anaweza kuunganisha nchi hii kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kutoka Kisumu mpaka Moyale, kutoka Moyale mpaka Turkana. Kama kuna kiongozi ambaye anashughulika na mambo ya kuunganisha nchi hii ni mtu anaitwa William Samoei Arap Ruto. Mimi nawaambia nawashukuru kwa sababu ya William Ruto, kwa sababu he has been able to make very difficult decision for the sake of you people who are seated here today. Yeye aliamua ya kwamba wakati alipoingia hii bei ya mbolea hii atapunguza. He will subsidize production and not subsidize consumption. Sasa hivi bei ya mbolea tangu tuzaliwe ndio iko shilingi 2,500, na kupitia hiyo bei ya mbolea kushuka, gharama ya maisha ilirudi chini drastically, bei ya dola ikarudi chini drastically. Inflation rate ambayo ilikuwa 9.7%, saa hii inflation rate ya Kenya iko between 2.8 to 3.2%. It is because of difficult hard decisions ambazo aliamua kufanya. Ukienda hapa Western, zile mafactory zote za sukari ambazo zilikuwa zimekufa, zaidi ya factory 17, sasa hivi zile factory zote zimefufuka na tuko na factory 4 ambazo saa hii watu wanafungua. Tulikuwa tuna import sukari mwaka uliopita, Hatukununua hata gunia moja, hata tone moja ya sukari. And very soon this country will be the first country in East Africa that will be exporting sugar to other countries. Alafu watu wanasema, oh, hakuna kazi inaendelea. Huyu William Ruto chini ya miaka 2 tangu hii dunia kuumbwa, we have never employed a maximum of 76,000 teachers in less than 2 years. Hii maneno ya JSS watu hata wako wanajua tunaenda wapi. Chini ya miaka 2 ametengeneza madarasa zaidi ya 27,000 katika shule zote nchi hii yetu ya Kenya. Alafu iko mkabila fulani huko, yeye anasema oh, haoni chochote. Lakini akiwa hapa, yeye ndo alikuwa wa kwanza anapiga makofi, anapiga makofi. Saa hii kwa sababu tulimtimua kwa sababu ya ukabila, na nchi hii sisi kama viongozi wenu hatutakubali ukabila, kwa sababu tunajua mahali ukabila ilituweka 2007. Na tunataka kuambia watu wote, kabila zote nchi hii, Mheshimiwa William Ruto yeye atatembea kila mahali, hata huko mlima ambaye huyu anataka kuwatenga. William Ruto na sisi tunapenda watu wa mlima, na sisi tutaenda huko tufanye kazi na wao, kwa sababu tunaamini they are part of this country, they are part of this nation, and the only thing we want as the people of Kenya ni kukaa pamoja. Juzi aliungana na ANC, ANC sasa imeingia UDA. Na hiyo ndio Kenya tunataka wote. Hata yule mwingine amebaki kule nje, yule naona anapiga kelele sana, alikuwa naibu wa rais kitambo, amekaa nje miaka kama 15. Hata yeye mimi naendea yeye, mimi ndo naenda niongee na yeye, nilete yeye karibu tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tuzidi kuungana na William Ruto, Raila Amolo Odinga na Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha Kenya inasonga mbele? Sasa.
Mheshimiwa Rais William Ruto amekuwa kiongozi ambaye anaunganisha Wakenya wote na ameungana pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga ili kusukuma hili gurudumu la Kenya liende mbele. Mheshimiwa William Ruto, ukiangalia tangia wakati alipochukua hatamu ya uongozi, kuna mambo mazuri ambayo yametendeka katika Kenya hii, na nitaje tu yale ambayo yanawaguza Kenya, Wakenya direct. Mojawapo likiwa swala la uchumi wa Kenya. Jinsi mnajua, kabla Rais William Ruto awe rais mwaka wa 2022, Wakenya walikuwa wanatunga foleni kwenda kupata mafuta ya kuweka kwa magari zao, ya kuweka kwa tractors ili ziende shambani zilime. Je, watu wa Kiplombe na Wakenya sasa mwatunga foleni kununua mafuta ya kuweka kwa tractor? Si mafuta kwa petrol station? Hiyo ni kazi amefanya, si kazi? Kabla Rais William Ruto achukue hatamu ya uongozi, deni letu sisi kama Wakenya lilikuwa takriban shilingi trilioni 10.8. Ukiangalia gazeti la hii leo, kwa mara ya kwanza wenzetu wa magazetini wameripoti habari njema. Wanasema deni la Kenya limepungua kwa shilingi trilioni 1 kwa sababu ya udhibiti wa shilingi ya Kenya katika ulimwengu wa fulusi. Hiyo ni kazi, si kazi? Na hivyo hivyo leo ikiwa siku ya Jumapili, utapata wale wachache wapinzani wetu ambao wako na kasumba ya ukabila na sumu ya kujitakia watakusanyika kwa mikongamano makanisani wakikashifu kazi nzuri ambayo anaifanya rais. Rais akisema kila sehemu ya Kenya ipate barabara, wanasema hiyo ni makosa. Rais akisema hata watu wa Lamu kule chini wapate stima, wanasema ni makosa. Lakini sisi twamuunga rais mkono, twasema endelee na hiyo kazi kwa sababu tayari twaona matunda yake. Wale ambao wanafuatilia masuala ya soko la hisa, mtapata kwa mara ya kwanza tangu miaka zaidi ya 8-10, kampuni ya Kenya Power and Lighting imetengeneza faida ya kutosha. Hata wale wanahisa wa hiyo kampuni wanapata mgao wa dividend.
Wale ambao mnafuatilia hivyo hivyo, mtaona East Africa Portland Cement pia imepata faida, Wakenya wanapata mgao wa faida. Wale wanatoka magharibi kama sisi, sekta ya sukari ambayo ilikuwa imetumiwa na wale ambao ni wafidhuli kudhulumu Wakenya, sasa imekuwa na faida, hata bonus tunapata. Ni kazi si kazi?
Baba Raila Amolo Odinga pamoja na President wetu William Samoei Ruto wameamua kufanya kazi nyingine ngumu sana, to connect, to unite all Kenyans. Wanaongea juu ya kitu ambacho tunaita usawa, na nimeona kwamba hii mambo ya usawa ni kama nyinyi hamjaielewa vizuri. Hii mambo ya usawa inasema kwamba kuna Kenya hii ambayo ukienda Marsabit kwa leo, wamama wamebeba watoto wao miezi 9, na wakiwazaa watoto chini ya miaka 5, kama wamezaliwa watoto 10, 9 wanakufa. Lakini ukienda Nyeri, watoto 10, mmoja anakufa kwa sababu hakuna usawa. Hii usawa ambao Raila Amolo Odinga anazungumzia na rais wetu William Ruto inasema kwamba ukienda Mandera, lami Mandera yote kama county kuna lami kilomita 2.5. Na ukienda Nyeri, lami ambayo unapata Nyeri ni kilomita 788. Inamaanisha kwamba mtu ambaye ako Nyeri ana consume lami karibu 300 kuliko mtu ambaye ako Mandera. Hii ndio usawa William Ruto anaongea juu yake, na hii ndio usawa Raila Amolo anaongea juu yake. Leo ukikuja kwetu Nyanza, ukiangalia level 4 hospitals pale Nyanza, Nyanza yote ambayo iko na counties 6 mpaka ile Nyamira na Kisii, level 4 hospitals ziko 5 peke yake. Lakini ukienda Kiambu, level 4 hospital ni 44. Hapa iko usawa gani? Hii ndio usawa ambaye Raila Amolo Odinga na ndugu yake President Samoei Ruto wanaongea juu yake, kwamba ukienda pali popote hapa Kenya lazima maendeleo yawe sawa, lazima resources zifikie Wakuria, zifikie watu wa Turkana, zifikie Maragoli, zifikie Mkisii, ili Kenya ikue Kenya moja. And I'm telling you as I finish, the business of building this country and making it one country will be a business for people who believe that Project Kenya is possible, not those who believe that Kenya must always be a country that only builds one region and a country that only serves a few individuals against all of us Kenyans. We are committed to the cause ambayo Baba Raila Amolo Odinga na cause ambayo William Samoei Ruto wametoa ili wa unite hii country, and us as younger generation, we have got all the responsibility to water, to nurture, and to support that unity and the dream of making Kenya one Kenya.
Sisi kama wana ODM tunafurahi sana ya kwamba rais na baba yetu Raila Amolo Odinga waliungana kwa sababu walisema ya kwamba Kenya is greater than all of us, si ndio? Hao viongozi wawili ndio wako na wafuasi wengi zaidi katika nchi hii, na kwa hao wakiamua ya kwamba wanashikana, wanataka kufanya kazi pamoja ili maendeleo, barabara, maji, stima zitembee kila aina ya Wakenya. Kuna makosa? Alafu kuna wale wengine wanataka kugawa nchi yetu. Kila kabila katika nchi hii iko na watu ambao wanaishi Nairobi. Juzi nilisikia mwingine akisema ya kwamba atahakikisha 2027 Nairobi itakuwa na viongozi wa Gema peke yake. Hiyo ni ungwana kweli? Na siku ingine miaka 2 iliyopita walikuwa wanasema ati oh, wameweka mitego State House, baba asiwahi ingia State House. Alafu ile siku tulikuwa tunawatimua wakaanza kusema ati oh, sasa mimi ni orphan, wanataka kunitoa kazi. Akiweka hiyo mitego State House ya baba, alikuwa anakumbuka baba pia ni orphan. Kwani yeye ni orphan peke yake hii nchi? Jambo lingine nataka kuambia, kwa sababu nyinyi ni wakulima kama sisi watu wa Nyamira, Ni kwamba sasa fertilizer iko subsidized. Planting season inakuja. Tafadhali pandeni chakula, chukueni hiyo fertilizer, na vile mbunge mwenzangu alisema, wanahabari, wakati ambapo kunakuwa na maneno mazuri kama haya, tunafaa pia nyinyi mueneze ili Wakenya wajue ya kwamba kuna fertilizer iko subsidized na wananchi wanafaa waende wapande mahindi, si ndio? Jambo lingine nataka kusema, sisi wakati ambapo tulikuwa watoto wadogo, tulikuwa tunakula chapati Christmas Day peke yake. Hiyo tu ndio time tulikuwa tunaona chapati. Lakini sasa juzi rais amesema watoto wakule chapati kwa mashule. Hiyo iko na shida. Si watoto wakule chapati, hata wasikie raha. Alafu vile niliwaambia wananchi wa hapa Kiplombe, hii kitu ambayo inaitwa SHA, nyinyi ndio mnafaa kuwa wa kwanza kujiandikisha katika SHA. Kwa sababu SHA, wale ambao hamjui, inafanya kazi Dubai na Germany. Sasa sisi Kenya ndio siku zote tukue nyuma, tusifanye vitu ambazo nchi zingine ambazo ziko na maendeleo kutushinda zimeenda mwelekeo huyo. Kuna shida na hiyo?
Hapana.
Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa? Na msidanganye, mnajua mko kanisa, wahubiri wanawaona. Wale ambao hamjajiandikisha kwa SHA, tafadhali leo endeni pale mjiandikishe kwa SHA. Tumesikizana?
Ndio.
Rais huyu William Samoei Ruto, history record, ameandika walimu over 70,000. Unheard of. Unheard of hii Kenya. Na hawa wamegawa katika kila constituency ama kila county. Na pia watoto wetu bado wanaendelea kuzaana, kuzaliwa, wanaingia shule. Tena tunamsihi rais wetu, Mungu apende, aongeze tena walimu wengine 30,000. Kwa sababu kuna walimu wale walimaliza college 2015 na bado. Na sisi tunaomba rais wetu na atafanya namna hivyo. Hapo rais atakuwa amekosa? Hapo si atakuwa amefanya vizuri? Pigieni rais wetu makofi. Na huyu Adagala kama mama yenu, tunaomba rais pia kama mama, tunataka hawa mama, kwa sababu mimi niliandika, nilisaini kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Nilikuwa inasema wakina mama kipao mbele, vijana kipao, PWDs kipao. Tunataka tuone pesa tutembeze kwa hawa kina mama wafanye biashara, vijana wafanye biashara, PWDs wafanye biashara, waweke pesa wapi? Mfukoni.
Tunataka kuambia wananchi wote wa Kenya kwamba serikali iko imara. Serikali iko imara. After all, ile mashida yote yenye tumekuwa nayo sasa yote tumeleta ndani. Ile watu walikuwa kidogo wanasumbua nchi, wote wako ndani saa hii. Na tunataka kushukuru rais kwa sababu kwa mara ya kwanza ametumia ujasiri kama rais ya nchi kuhakikisha kwamba the country is one na nchi yetu isonge kama nchi moja. Hata wale ambao wamebaki bado huko, bado tunaambia rais, lete hawa ndani ndio Kenya yetu iende vizuri kama nchi moja. Na watu wasijisumbue. Nilikuwa nasikia gavana mwingine akiuliza ati sasa mumeleta upinzani ndani, mumeleta nini ndani, kwani shida yako ni nini? Shida ya Kenya ni mambo mingi yenye sio upinzani. Iko shida mingi Kenya hii. Na kama upinzani wamesema wacha tuingie serikali tufanye kazi pamoja, why is that a problem? When Kenya becomes one country, why should that be a problem? When there are no issues yenye upinzani wanafaa ku raise, why should that be a problem? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru rais kwa sababu ameunganisha nchi. That is the direction we need to take as a country. That is the direction even bishops and reverends and pastors are supposed to take advantage of.
Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Safaru kwa kuona ni vizuri kuleta kanisa zote pamoja, ndio tukishikana mikono wanajenga kanisa, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Na kitu ya maana ni kuheshimu the leadership of the land, na wale wenye hawaheshimu ni wale wanatuambia tupigane ama tuangaliane kama kikabila, kwa sababu hapa tuko na kabila zote, lakini ule mwenye anakuja kutudanganya Tunasema shetani ashindwe. Tunasema tunafanya nini? Kwa sababu hata hapa duniani kuna shetani. Huko mbinguni hakuna shetani, lakini hapa kuna ule shetani tu anakata watu. Akisikia maneno ya SHA anakuambia usirejiste. Si huyo ni shetani? Semeni shetani ashindwe. Akisikia kuna fertilizer imeletwa na imekuwa subsidized, anakuambia usinunue. Semeni shetani ashindwe. Akisikia mbegu tumepunguza bei mpaka ikuwe 5,200, anakuambia usiende kununua, hiyo bado ni kali, na wewe unakubali. Semeni shetani ashindwe. Semeni shetani ashindwe. Anakuambia sasa SHA yenye inakusaidia ukikuwa mgonjwa kutibiwa, usijirejista. Alafu wewe hapo unakaa chini na kusema hiyo ni mbaya, unapiga porojo. Semeni shetani ashindwe. Wale wanakatakata mambo ya president ambaye yeye ni mfalme mwenye tulimchagua, na akitupea maendeleo, akituonesha mwelekeo, kuna wengine wanasema msielekee hiyo njia. Si huyo ni shetani? Semeni shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Hii mwaka wa 2025 tumeona viongozi tofauti tofauti. Kuna viongozi ambao wanaamini ukabila, wale ambao wanatuelezea mambo ya shares, lakini kuna mtoto wenyu William Samoei Ruto ambaye anaunganisha makabila yote. Kuna wale ambao wanatuunganisha, wanatugawanya kwa misingi ya milima, lakini kuna yule ambaye anachukua Mjaluo anamuweka kwa serikali, anachukua kina Bwire anaweka kwa kina serikali, anachukua kina Owen Baya anaweka kwa serikali. Sasa chagueni leo, mnataka yule wa kutubagua, yule wa kikabila, ama huyu mtoto wenyu ambaye amesema anataka Kenya iwe moja. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, wakati nilikuwa ninaketi hapa, nilikuwa najaribu kufikiria sana. Nikawa nataka kumuuliza mchungaji, mbona habari mbaya inatembea zaidi kuliko habari njema? Bad news spreads faster more than good news. Nilipokuwa naketi pale nikawa na tafakari, na naomba leo ukienda nyumbani soma kitabu cha Mithali 18 mlango wa mstari wa 8. Alafu urudi usome tena Mithali mlango wa 26 mstari wa 22. Inasema hivi, maneno ya mchochezi ni kama kitoweo, inatembea mpaka ndani ya tumbo. Na ndio nikawa najiuliza, kwa nini waandishi wa habari wanaongea mambo mabaya peke yake kuhusu hii serikali? Kwa nini? Kwa nini wale watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kikabila wanaongea mambo mabaya kuhusu serikali? Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alichukua uongozi, mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Leo hii mbolea ni shilingi 2,500. Mbona Citizen TV hawatuelezei hiyo? Wakati Mheshimiwa Samoei Ruto alichukua serikali, dola ilikuwa shilingi 170. Leo dola ni shilingi 130. Citizen TV haiwezi waambia hiyo. Wakati Ruto alichukua serikali, unga wa ugali ulikuwa shilingi 250. Leo ni shilingi 130, lakini hawawezi waambia hayo. Wakati wanatuelezea SHA, Mheshimiwa Faruok Kibet jana usiku nilikuwa nashindwa, kwa nini hao watu wa ukabila wanapiga SHA vita? Nikaenda nikaangalia statistics. Wakija wakikwambia SHA ni mbaya, kaunti namba 1 ya kuongoza kwa usajili wa SHA ni kaunti ya Nyeri, pale mahali anatoka. Mbona aambii watu wake wasiregister? Bwana Yesu asifiwe. Niseme nsiseme jamani? Niseme nsiseme jamani? Unajua mimi nitasema kwa sababu Biblia inasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi leo nataka kumwambia aachane na watu wa Kenya wa register SHA, kwa sababu sisi tuko na ushuhuda wa mambo ya SHA. Wakati wanaongea mengi, hawasemi William Samoei Ruto ameandika walimu 77,000. Hawasemi hiyo. Watakuja tu waelezee mabaya.